Jambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kuimarisha sekta ya miundombinu kati ya Tanzania na nchi jirani. Mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika Muhammadu Ali Yusuf amezitaka pande zinazozozana nchini Sudani kusitisha mapigano ili kuruhusu utoaji wa haraka wa misaada ya kibinadamu nchini humo. Na katika michezo, timu ya Yanga Sports Club kupitia kwa afisa habari wake Ali Kamwe imefanya uzinduzi rasmi leo kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi kinachotarajiwa kufanyika Septemba 12 mwaka huu. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Uko nami Brown Tinda. Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kuimarisha sekta ya miundombinu ikiwa ni pamoja na barabara, reli na bandari kavu ili kuongeza ufanisi wa usafirishaji na biashara kati ya Tanzania na nchi jirani. Akizungumza leo katika mkutano wa kampeni uliofanyika eneo la Tunduma mpakani wilayani Momba mkoani Songwe, Daktari Samia Suluhu Hassan amesema tayari hatua za awali zimeanza kuchukuliwa katika ujenzi wa barabara na reli zinazounda Tanzania na Zambia. Mwanahabari Rachel Mgala amekuandalia taarifa ifuatayo.
Suala la ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji kama vile reli, barabara limekuwa na mchango mkubwa katika kurahisisha usafirishaji wa malighafi, watu pamoja na mizigo mbalimbali kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa urahisi na usalama zaidi. Mgombea wa kiti cha urais CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amesema ukarabati wa barabara umeanza kutoka Igawa hadi Tunduma, huku akiongeza kuwa marekebisho ya reli ya Tazara umeanza ili kuimarisha uhusiano wa kiuchumi kati ya Tanzania na nchi jirani.
Tunapanga kuanza kukarabati na kupanua barabara kuu ya Tanzam. Nadhani mmeanza kuona shughuli zimeanza. Barabara inayounganisha Zambia na Tanzania, Mstaafu Chongolo ameisema vizuri sana. Hiyo kazi inaendelea, tunaendelea nayo na tutaendelea nayo kipindi kijacho mpaka hiyo kazi itimie. Ukarabati wa barabara umeanza wa njia nne kutoka pale Igawa kwenda Tunduma, lakini sehemu ya Songwe Tunduma yenye urefu wa kilomita 70 imeanza na tunakwenda kuimaliza. Vile vile tumeshaanza taratibu za kukarabati na kuimarisha reli ya Tazara ambayo ni reli yetu sisi pamoja na Zambia.
Aidha, Rais Dr. Samia amesema serikali imeandaa mpango wa miradi ya uzalishaji na usafirishaji wa umeme ili kuhakikisha kuwa Watanzania wote wanafikiwa na huduma hiyo ya umeme.
Vile vile tunajipanga kutekeleza mradi wa njia ya kusafirishia umeme kutoka Iringa kupitia Njombe hadi huku Songwe katika kijiji cha Mkangamo. Umeme ule utakuwa na kilovati au ukubwa wa kilovati 730, ambapo kilovati 400 zitatumika hapa Tunduma na mkoa wa Rukwa, na kilovati 330 tunakwenda kuziuza Zambia.
Awali mgombea ubunge wa jimbo la Tunduma David Silinde amesema serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa, hali iliyochochea mapinduzi ya maendeleo kwenye sekta mbalimbali katika jimbo hilo. Kumbukwe kuwa uchaguzi wa viongozi mbalimbali katika nafasi za urais, ubunge na udiwani unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu, ambapo kwa sasa vyama mbalimbali vimeanza kunadi sera zao kwa wananchi. Rachel Mgala, Dream Media Habari.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, Raymond Mweli amewaahidi eneo la mnada wa mifugo jamii ya wafugaji Matebete wilayani humo, ambapo pia amewaongoza kwa kuenzi amani. Ijayo eneo litakuwa limepatikana.
Zaidi tumsikilize mkurugenzi huyo mtendaji wa wilaya ya Mbarali akizungumza na wafugaji wa eneo la Matebete.
Kwa aina ya jamii yenu ambayo inategemea zaidi ufugaji, huwezi kuzungumza juu ya ustawi wa jamii hii bila ya uwepo wa eneo maalum la minada ya mifugo. Hivyo niwahakikishie kupitia mwenyekiti wenu, mpaka itakapofika wiki ijayo, hii hoja ya eneo la mnada tutakuwa tumeimaliza. Lakini pia niwapongeze kwa kuendelea kuishi katika jamii ya amani na utulivu. Maendeleo yetu kama wana Matebete ni pamoja na kuienzi au kuienzi misingi ya amani na utulivu. Hivyo ninawapongeza sana. Halikadhalika nilifahamishwa juu ya changamoto ya huduma ya umeme. Hilo nalo tulishaanza kulifanyia kazi na mwenyekiti wenu atasema ameshapokea simu kutoka kwa watu wetu wa TANESCO. Ndani ya siku 4 mpaka 5 zitaletwa nguzo zisizopungua 50 hapa. Jukumu letu kama halmashauri ya Mbarali, jukumu la kisheria ni kuhakikisha kwamba tunasimamia misingi ya kimaendeleo katika maeneo yote yaliyomo ndani ya Mbarali bila ya ubaguzi, bila ya kuchagua, kwa sababu uhalali wa sisi viongozi, uhalali wa mimi kama mkurugenzi ni kutokana na nyinyi wananchi. Hivyo niwahakikishie nitaendelea kupambana usiku na mchana kushirikiana na mamlaka halali zilizopo.
Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook na X ni Dream FM na Instagram ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Patrick Linda.
Na katika habari za kimataifa, tukianzia huko nchini Misri, nchi ya Misri imesema imepanga kutuma kikosi cha kulinda amani nchini Somalia chini ya mpango wa msaada wa Umoja wa Afrika kwa Somalia AUSSOM. Ingawa Ethiopia haijatoa kauli ya wazi, lakini kipindi cha nyuma ilibainisha kutoafiki ushiriki wa wanajeshi wa Misri katika kikosi hicho cha Umoja wa Afrika. Hatua hiyo haijapokelewa vizuri na viongozi wa taifa la Ethiopia ambao wameonya kuwa uwepo wa wanajeshi wa Ethiopia na Misri ndani ya AUSSOM unaweza kuchochea mzozo baina yao. Misri ambayo imechukua msimamo mkali zaidi katika mvutano wake na Ethiopia kuhusu bwawa ambalo Ethiopia inajenga katika mto Nile, ilianza kupeleka vifaa vya kijeshi na msaada kwa Somalia mwaka jana. Jumatatu wiki hii, ujumbe wa wanajeshi 16 kutoka jeshi la Misri uliwasili Mogadishu kwa ajili ya uchunguzi wa awali kabla ya mpango wa Cairo wa kupeleka vikosi. Balozi wa Ethiopia nchini Somalia Suleiman Dedefo aliviambia vyombo vya habari vya Kisomali hivi karibuni kuwa Addis Ababa inaamini kuwa jukumu la Misri si tishio la moja kwa moja, akiongeza ili mradi wasijaribu kukabiliana na vikosi vyao. Na mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika Mohamed Ali Yusuf amezitaka pande zinazozozana nchini Sudan kusitisha mapigano ili kuruhusu utoaji wa haraka wa misaada ya kibinadamu kufuatia maporomoko ya ardhi ambayo yamesababisha mamia ya watu kufariki dunia katika eneo la Mara katika eneo la Darfur. Taarifa ya mkuu huyo wa kamisheni ya Umoja wa Afrika imeeleza kwamba inazitaka pande hasimu nchini Sudan kusitisha vita ili kuruhusu utoaji wa haraka wa misaada ya kibinadamu. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 1000 wamepoteza maisha katika maporomoko ya ardhi, huku habari zaidi zikisema kuwa maporomoko hayo ya udongo yalitokea baada ya siku kadhaa za mvua kubwa kunyesha. Kwa upande wa Baraza la Uhuru wa Mpito linaloongozwa na jeshi limeeleza kusikitishwa kwake na vifo vya mamia ya watu bila kutoa takwimu za kuthibitisha idadi kamili ya waliofariki dunia kufuatia kadhia hiyo. Patrick Linda, Dream Media, habari.
Na mtazamaji huyo ni Patrick Linda katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, timu ya Yanga Sports Club kupitia kwa afisa habari wake Ali Kamwe imefanya uzinduzi rasmi leo Septemba 3 kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi kinachotarajiwa kufanyika Septemba 12 mwaka huu. Huyu hapa Fabian Festo akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Young Africans inatarajia kufanya tamasha hilo Septemba 12 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo amesema tamasha hilo litalenga zaidi kutoa burudani kwa mashabiki wake watakaohudhuria kwenye kilele hicho. Pia watatumia siku hiyo kwa ajili ya kutambulisha wachezaji na benchi la ufundi la timu hiyo kwa mwaka 2025-26. Msemaji wa timu hiyo Ali Shaban Kamwe amewataka mashabiki na wanachama kujitokeza kwa wingi katika siku hiyo, kwani kutakuwa na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii na michezo mbalimbali ya kirafiki, kubwa zaidi ikiwa ni utambulisho wa wachezaji na kikosi hicho pamoja na benchi la ufundi. Kwingineko, klabu ya Simba imeendelea kuimarisha kikosi chake baada ya kukamilisha usajili wa beki wa kati wa JKT Tanzania Wilson Nangu. Nangu alikuwa muhimili mkubwa katika safu ya ulinzi ya JKT Tanzania msimu uliopita. Amejiunga na Simba Sport Club kwa mkataba wa miaka 3. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 23 ametumikia vilabu mbalimbali nchini TMA Stars ya jijini Arusha kabla ya kujiunga na JKT Tanzania Julai 24, ambapo alionyesha uwezo mkubwa katika eneo la ulinzi. Nyota huyo raia wa Tanzania anaenda kuongeza idadi ya walinzi katika klabu ya Simba, ataungana na Abdulrazak Hamza pamoja na Rushine De Reuck raia wa Afrika Kusini. Baada ya usajili wa beki huyo, pia klabu ya Simba imefanikiwa kumsajili golikipa Yakubu Suleiman Ali kutoka klabu hiyo ya JKT Tanzania. Nyota huyo wa kimataifa wa Tanzania amehudumu kwa mafanikio makubwa katika klabu ya JKT Tanzania. Pia amefanya vizuri zaidi akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika michuano ya CHAN iliyomalizika hivi karibuni. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 25 amesaini miaka 3 kuwatumikia wekundu hao wa Msimbazi chini ya kocha mkuu Fadlu Davids raia wa Afrika Kusini. Kimataifa, klabu ya Aston Villa nchini Uingereza imekamilisha uhamisho wa Harvey Elliott kutokea Liverpool ya nchini Uingereza kwa dau la pauni milioni 35. Nyota huyo raia wa Uingereza mwenye umri wa miaka 22 pamoja na eneo la winga wa kulia ameamua kuondoka klabuni hapo baada ya kuwa na ufinyu wa nafasi ya kucheza katika timu hiyo ambayo imetumia gharama kubwa katika dirisha hili kubwa kwa uhamisho wa baadhi ya wachezaji. Na hizo ndizo habari za michezo. Mimi Fabian Festo, Dream TV.
Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kuimarisha sekta ya miundombinu kati ya Tanzania na nchi jirani. Mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika Muhammadu Ali Yusuf amezitaka pande zinazozozana nchini Sudani kusitisha mapigano ili kuruhusu utoaji wa haraka wa misaada ya kibinadamu nchini humo. Na katika michezo, timu ya Yanga Sports Club kupitia kwa afisa habari wake Ali Kamwe imefanya uzinduzi rasmi leo kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi kinachotarajiwa kufanyika Septemba 12 mwaka huu. Huo ndio mwisho wa Dream Media habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.